Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Ustaz Juma na Musoma kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kumpoteza mtangazaji nguli, lakini pia malkia wa kipaza tunaweza kumuita hivyo. Moja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya vizuri sana tangu kipindi cha Mitikisiko ya Pwani mpaka hiki ambacho kinaendelea sasa hivi Wasafi Mashamsham. Niko na Ustaz Juma na Musoma, pengine yeye anamfahamu marehemu Dida Shaibu, lakini pia pengine ana story yake ya kujuana na pengine waliwahi kufanya kazi pamoja. Kama tunafahamu kipindi ambacho Dida anafanya kazi Times ndio kipindi ambacho Ustaz Juma alikuwa akiwasimamia wasanii mbalimbali. Niko naye hapa, tutazungumza naye. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Kanami, habari yako Ustaz Juma?
Mambo.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Naendeleaje na hali?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Pengine tupate kastoria kako kidogo, namfahamu vipi marehemu Dida Shaibu?
Dida namfahamu kama mtangazaji bora, alikuwa mtangazaji mzuri tu na alikuwa ni mtu mwenye kupenda kukifurahisha, kukifanya vizuri kipindi chake, alikuwa akijituma, watu walimpenda, hana makuu, hana mabaya. Ndio hiyo mambo ya kiulimwengu tu, lakini inshallah kila kitu Mwenyezi Mungu ndio mpangaji. Umeona, hana makuu na watu. Kwa sababu Dida ulikuwa una uwezo wa kumsema na hata hana haja hata ama sikujibu. Umeona? Kwa hiyo ni mtu kusema kweli tumepata pengo katika watangazaji bora mahiri, kwa sababu alikuwa akipendwa kila kituo cha media alikuwa akipendwa. Kwa hiyo ni mtangazaji mahiri nguri, tumempoteza. Maana mimi nimemfahamu toka yuko Times.
Pengine enzi za uhai wake ulishawahi kuwa naye mtu, alishawahi kuwa mtu wako wa karibu?
Alikuwa kwa mtu wangu wa karibu na tulikuwa tukiwasiliana sana kipindi cha nyuma kabla hajaenda huko photocopy. Tulikuwa tukiwasiliana sana, alikuwa mtu wangu wa karibu kusema kweli. Wakati yuko Times. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Alipoenda photocopy ndo kama nuru ikapungua pungua, ni unajua huko photocopy mtu akienda huwa kuna kitu fulani kinapungua, ule mvuto. Ndio mawasiliano yakapungua.
Na natamani kufahamu kipindi ambacho yuko Times alikuwa mtu aina gani kwako, mlikuwa mkikutana nini hasa huwa mnazungumza?
Yakapotea.
Kwa sababu najua hata kipindi hicho na wewe pia ulikuwa ni manager wa baadhi ya wasanii.
Alikuwa ni mtu tu wa kupenda kwa rusha tu, yani kwenye kipindi chake cha taarabu. Ustaz Juma Musoma pia akiwa pale sijui anasikiliza nini anasema hivi vitu kama hivyo. Alikuwa ni mwongeaji mzuri, kusema kweli alikuwa ni mwongeaji mzuri. Dida alikuwa ana kipaji, ni mwongeaji mzuri. Maana alikuwa na uwezo kuingiza maneno wakati taarabu ina ile kipindi chake cha taarabu, acha kipindi anaingiza maneno ama akitaja mtu vitu kama hivyo, akimtumia salamu. Kwa hiyo tulikuwa tukifahamiana. Kwa hivyo ni mtu alikuwa mtu poa sana zaidi kusema kweli. Hata alivyoenda photocopy kuna hali fulani tuliona yani aibu, maana alijua kama photocopy ni sehemu ambayo mimi sipakubali. Alafu ni sasa hivi yuko hapo, kwa hiyo ndio kama mawasiliano yalipungua, lakini mtu ambaye alikuwa nikimfahamu na ananifahamu.
Kwa nini unasema sasa photocopy na wakati ni Wasafi?
Sasa mimi sijui kama kwani alikuwa yuko photocopy yuko Wasafi.
Alikuwa yuko Wasafi.
Basi mimi nilijua alikuwa yuko photocopy, kumbe alikuwa yuko Wasafi. Sawa. Kama ndio ya na nimekumbuka alikuwa yuko Wasafi.
Na alikuwa anafanya kazi Wasafi, Wasafi FM.
Nimekumbuka mara mwisho nimeona alikuwa akifanya kazi akiwa Wasafi. Mimi nilijua labda alikuwa yuko photocopy, lakini kumbe ndio umenikumbusha hapa kama alikuwa yuko Wasafi.
Okay. Alikuwa anafanya kazi na mlikuwa mna ukaribu, sio sana, lakini baadhi ya matukio mkikutana huaga mnasalimiana.
Mimi bahati mbaya kwenye matukio mtu kuniona ni kazi ngumu sana.
Okay.
Wallahi ni bahati mtu kuniona kwenye matukio. Uwezo hata nyinyi mkienda kwenye matukio sijui ma event mtu watu ni vigumu kuniona hata kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi mara nyingi watu naongea nao kwa simu. Tena kuongea nao kwa simu pia ni bahati, ili kumpokelea mtu simu. Kwa hiyo in short ni hivyo kwamba tunafahamiana. Katangulia mtu ambaye ninamfahamu vizuri. Nasema ndio hivyo. Wa idha almaniyati anshabat adfaruha wa adrakat kulla tamima la tanfa.
Mbele yake ni
Warabu anasema mashairi kwamba mauti yanapokunjwa makucha yake kuichukua ile roho ili mtu akufe, hata kama umevaa kinga namna gani haitosaidia chochote kile, mtu atakufa tu.
okay.
Lakini tukitazama pale kuna wasanii wengi hawakuhudhuria kwenye ule msiba. Wengi.
Nawajua. Hilo limenisikitisha sana. Na wakaenda kufanya show huko Mbeya. Ni wapi huko Sumbawanga. Imenisikitisha. Ni mtangazaji mkubwa, mtangazaji ambaye watu, yani kufariki kwake watu wamehuzunishwa na msiba wake. Lakini baadhi ya watu kama vile hawakuhuzunika, hawakuhudhuria kwenye msiba wake. Ni kitu ambacho kusema kweli kimenisikitisha sana. Hasa upande wao wenyewe wafanyakazi wenzake ama sijui mabosi wake. Mimi sitaki kuingilia zaidi, lakini kusema kweli ni jambo ambalo mtu bwana man fadhalaka huwa saida, kwa lesa man fadhalaka huwa pundaka. Waarabu anasema mwenye kukufadhili, aliyokusimamia kazi yako kwa kufanya vizuri, huyo ni bosi. Ndio anasababisha kazi yako inaenda vizuri. Utakuwa muone kama bosi, sio bado umfanyie kama punda, malipo yake ni kumpiga mateke, umeona? Kwa hiyo Dida bana, msiba wake iwe ni ibra kwa wafanyakazi wengine. Msiba wa Dida uwe ni mazingatio kwa wafanyakazi wengine. Kilichotokea kwa Dida ndicho kitatokea kwa watu wengine. Utafanya kazi kubwa sana, utajituma sana, utajitolea kwa hali na mali. Siku ukipatwa na shida, hakuna atakaye kuthamini na kukujali na kuonyesha kama ameguswa na shida yako na ama matatizo yako, hakuna atakayeguswa. Watu wanapenda tu ufanye kitu iwe ni sababu ya wao kupata riziki, mkono uende kinywani. Lakini wao kufanya kitu ili wewe mkono uende kinywani kwako, wanaona tabu. Mbona niangalie kwa mahaba namna hiyo?
Hamna, yani nakusikiliza kwa makini.
Wanatazama afu una meza mate, una kama unafanya hivi.
Hapana, sio mezamate, niko kwenye msiba mzito wa dada yangu kipenzi.
Basi usiniangalie hivyo kwa sababu tuko kwenye msiba.
Sawa sawa. Pengine labda watu wamekuwa wakimzungumzia Diamond. Ni mmoja kati ya mabosi ambao Dida alikuwa akifanya nayo kazi, Diamond Platnumz.
Nani?
Lakini kwenye Diamond.
Da?
Lakini kwenye msiba hakutokea kabisa, hakuhudhuria kutokana na alikuwa na show Zimbabwe, sawa. Ila siku
Kwa alishindwa kuiacha hiyo show ya Zimbabwe aka.
ameshapokea pesa ya watu.
Unakumbuka wakati nani Klaus walikuwa wameandaa matamasha, kuna msanii alikufa, msanii gani nimesahau? Wasanii kama wawili hivi, lakini waliahirisha. Klaus ni mwasahau wasanii hivi, lakini kama nyinyi mwandishi mtakumbuka. Kuna naweza nikamuuliza mtu, umeona kwamba ni kuna wasanii walifariki, Klaus wakaahirisha.
Lakini kule Zimbabwe sio Tanzania.
Zimbabwe sio Tanzania, kwani msiba ni msiba, kwa sababu arudishe.
Kapokea pesa ya watu.
Yes, ana pesa. Yes, anasema ana pesa. Yes, amesema ana pesa hapa la juzi, anasema ana pesa. Kwani akirudisha Bana Boy aliacha kupiga show kwa sababu tu ya bangi huko Dubai, bangi ya mabilioni. Wewe unaacha kuacha, unashindwa kuacha show kwa sababu ya binadamu. Yaani Bana Boy kaacha kuperform kwa sababu ya bangi, bangi, bange, bange. Hivi kweli wewe unashindwa kuacha kuperform kwa sababu ya binadamu? Tena binadamu aliyekuwa karibu yako, binadamu aliyefanya media yako labda kipindi chake kizuri, si ni Mashamshamu ile kipindi chake? Mashallah, Mashamshamu. Yaani kwanza hicho kipindi cha Mashamshamu kimepata pigo, msiba mkubwa. Alitakiwa aache, asiperform, kwa sababu unavyokuwa jukwaani unacheza ni kama unafurahia yule mtu wako kufa. Utacheza vipi? Utapata vipi hisia za kufanya show wakati mtu wako wa karibu, kipenzi chenu amefariki? Utapata vipi hisia za kucheza na mashabiki? Basi inaonekana hata kufa kwake watu walikuwa kitamani afe. Ndio, ni kweli hivyo. Huwezi kuwa mtu wako wa karibu afe alafu uwe na hisia tena, uweze uwe wapige watu kofi. Twende 1 2 2. Hakuna bwana, hakuna. Hakuna.
Lakini show zenyewe hazijaonyeshwa zote kwenye mitandao.
Azionyesha sima dudu du, wataonyesha vipi? Vituko vimefanywa kwenye stage, watu si aibu.
Hawajaonyesha kwa sababu ya msiba na pia.
Hakuna cha msiba. Sasa kuonyeshwa na kutokufanya ni kipi bora? Waliokuwepo kwenye msiba si wameona? Waliokuwepo kwenye show si wameona? Wale walio umati uliokuwepo kwenye show si wameona? Wameona. Sasa nini sasa? Sasa wale wameona live na kuona mtandaoni ni tofauti.
Sio safi tu, hata kuna wasanii wengine huku Nandy Festival nao pia ile siku walikuwa wako kwenye show.
Sasa Nandy na huko ulikopataja ni vitu viwili tofauti. Umenifahamu? Na katika dini ya Kiislamu msiba, kama kusema kuzika ni mambo ya mazishi, ni faradhu kifaya. Faradhu kifaya ni faradhi yenye kutosheleza. Wakizika baadhi imefaa, imepomoka kwao, hawana jukumu. Sasa Nandy ni kampuni nyingine.
Haina madhara, haina lawama. Tunaongelea wanafamilia. Familia, maana umwandi usimuingize ndani na maisha yake na kampuni. Tunaongelea familia. Yaani ile ndani ya ndani, yaani wale ndio walitakiwa waonyeshe kweli wamesikitika, hata watu wasiokuwa na familia wawafuati katika kusikitika. Sasa kama nyinyi wenyewe hamkusikitika, mnataka nani asikitike? Nyinyi wana familia hamkusikitika, mnataka nani asikitike kweli? Ah, wewe vipi wewe? Nimekwambia usiniangalie hivyo tafadhali.
Inabidi nicheke kwanza. Subiri kwanza. Ustaz Juma, umezungumza swala la familia, kama nyinyi hamjasikitika basi watu, lakini Ustaz Juma, mpaka kufikia hatua wameanza kusema sasa hivi tunasherehekea maisha ya Dida.
Unataka nani asikitike?
Hakuna kipindi kinachoendelea zaidi ya kwenye kila kipindi, sio vile walivyokuwa wanafanya. Wanafanya kwa ajili ya kumzungumzia marehemu tu na sio kitu kingine. Vipindi havifanywi kama vilivyokuwa vikifanyika mwanzoni.
Kwa hiyo muona kuhuzunika ni kutokufanya kipindi. Eh?
Pia wanaonyesha
Unajua radio unaweza kubonyeza tu sehemu hivi, alafu watu wakaondoka wakafanya mambo yao. Umeona, ukasikia tu ni mazungumzo, matangazo na nini. Na pia yawezekana imefanyika hivyo kwa sababu kwa watu wameanza kucomplain. Kusema, si mimi nimeanza kusema toka juzi. Eh? Labda watu wameanza kucomplain ndio umeona wanaanza kutoa barua za kusema eti sasa hivi hao wamesimamisha matamasha sasa hivi baada ya sisi kuzungumza.
wamesimamisha matamasha.
Ni baada ya sisi kusema, baada ya sisi kusema. Kwa nini msubiri watu waseme? Nakuomba nakuomba please usiniangalie hivyo bwana.
Lakini pengine walikuwa wanasubiri protocol.
Kweli unanifanya nashindwa kuongea.
Sawa, labda walikuwa wanasubiri protocol.
Protocol ipi?
Yaani protocol si kila kitu kinaenda na sheria na mipango. Yule ni mfanyakazi wa Wasafi FM, sio msanii ama mmiliki wa lebo ya Wasafi.
Bana wala hatutaelewana. Basi wamtupe kama alivyomtupa basi, si mmiliki wala sio sehemu ya nani, wamtupe waendelee na kazi, tumemaliza tu. Uliza swali lingine. Maadamu sio mmiliki na sio sehemu ya hiyo Wasafi, basi wamtupe wao.
Ni sehemu ya Wasafi FM, ndio maana Wasafi.
Nishasema sio sehemu, wamtupilie mbali, wafanye mambo yao, tuendelee na mambo mengine.
Kwa maana hiyo hichi kilichofanyika sasa hivi kuzuia hii tamasha lisiendelee ni kutokana na wewe kwa sababu umezungumza.
Baada ya kusikia sisi tunalalamika huko, kwa nini watu wanafanya matamasha na tunaona kina Barnaba wanaposti kwa nini? Kwa nini? Inatakiwa waanze kusimamisha kabla kwa ina maana hizo hela zinawauma sana. Basi usituambie kama mna, msituambie kama mna hela. Mtu ukishapata hela unaridhika bwana. Kuna kitu huwa kuna kitu huwa kinashindwa kufanyika kwa sababu ya kitu fulani. Umenifahamu? Usitake kitu lazima kifanyike, lazima kifanyike kwa sababu cha kuwa hivi. Hakuna. Kwa mfano yeye ndio angeumwa ghafla akashindwa kufanya ile show. Ingefanyika vipi wakati anaumwa? Sasa angepelekwa hospitali? Ndio hivyo amepata msiba jamani. Mimi ni mtangazaji wangu mzuri, mzuri sana, nilikuwa nikimpenda sana, amefanya kazi kwangu kwa bidii na kwa juhudi. Kwa kweli amefariki ghafla. Tena ni kufariki kusipokuwa kumepangwa, mtu kama ameumwa sana mpaka kama ulikuwa unajua nini kinaendelea ghafla. Kwa hiyo sitoweza kufanya show, kwa hata ile nguvu ya kufanya show sina jamani. Naomba nimsamehe, naombeni kama wale waliochukua tiketi wazitunze, nitakuja kufanya show hii bure. Siku nyingine tena nitafanya mara mbili. Wewe una pesa bwana. Ukisema maneno hayo hata wafanyakazi wako wengine watafarijika. Watasema kumbe bosi wetu ajali. Bosi wetu mtu anajali. Kwa hivyo wafanyakazi washajua, hata mimi ikifika za kwangu jamaa ataenda katambuno tu huko. Ataenda katambuno huko.
Ustaz Juma, tufanye hivi. Uvae kiatu cha Diamond sasa hivi.
Siwezi vaa kiatu cha Diamond.
Sawa.
Siwezi vaa kiatu cha Diamond.
Sawa.
Navaa kiatu changu mimi.
Sawa, hamna shida. Huwezi kuvaa kiatu cha
Kiatu chake siwezi vaa hata siku moja, na yeye hawezi vaa changu.
Sawa. Tuseme wewe ndio ungekuwa Diamond.
Narudia, kiatu hiki hapa jamani, naonyesha. Hiki ni kiatu changu mimi, sio cha huyo aliotajwa. Hawezi vaa kiatu changu na mimi siwezi vaa kiatu chake. Uliza swali lingine.
Tuseme ungekuwa Diamond sasa hivi, ungefanya nini?
Siwezi kuwa Diamond na sitakuwa.
Kwa mfano wewe ndio limekukuta kitu kama
Huwezi kuuliza maswali ambayo ni impossible. Huwezi, mimi ni lini mimi naweza kawa huyo Diamond? Siwezi kuwa bwana.
huwezi kuwa sawa.
Na sitakuwa.
Kwa mfano tukio ambalo limemkuta msanii Diamond limekuja kukukuta wewe, mfanyakazi wako ndo amekutwa na mauti, nini ungefanya?
Huo mfano huwezi kutokea. Ningestop kila kitu, ningeacha kila kitu. Ningeacha kila kitu. Kila kitu ningeacha. Ndio ningefanya hivyo. Nishakujibu tayari, tuendelee.
Ungeacha?
Ningeacha kila kitu.
Kwa maana usingefanya hata show, usingefanya chochote.
Sasa show ina maana gani? Kwani show ni ibada? Kwamba usipofanya unapata dhambi? Kwanza msiba ni ibada. Kuhudhuria kwenye msiba ni ibada, wapata thawabu. Haijalishi alikufa ni nani, ili mradi tu mtu ni Muislamu mwenzio, ni binadamu mwenzio, Mtanzania mwenzio, nchi yetu ina amani na upendo, ni ibada kuhudhuria. Alafu ni kuhudhuria msiba ni jambo linatia mahaba mbele za watu kwa watu. Tofauti na show. Show watu wanaenda kwa pesa.
Kweli. Sasa kwa nini kwanza umekataa huwezi kuwa Diamond?
Basi nifanye niwe Diamond.
Mimi nimekuchukulia mfano tu.
Nifanye niwe. Alafu wewe uwe Zuchu, sawa?
Lakini
Si ndio? Mimi niwe Diamond, wewe uwe Zuchu.
mimi nimechukulia mfano tu.
Kwa hiyo yaani umechukulia mfano kwamba wewe ni Zuchu, mimi ni Diamond, si ndio?
Yaani kwenye swala la mfano umekataa kama hapana, yani kwa mfano wewe ndio Diamond, sasa umekutwa na tatizo kama hili. Kwa nini swala la wewe kuwa Diamond umeligomea?
Kwanza sogea huko, tusibanane. Sogea huko. Sogea.
Sasa Juma ameanza.
Sogea. Sogea, sogea.
Sasa nisogea hapo, unasogea huku, tunasogeleana. Kweli.